Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati anaitwa Bwana Mataragio alitoka na akawaambia Watanzania kwamba bado tuna hifadhi ya mafuta ya kutumia kwa miezi 3. Sasa kama tuna mafuta ya miezi 3 ambayo huu mgogoro ulipoanza huko yalikuwa tayari yako ndani ya nchi, inakuwaje hayo mafuta yapande bei ghafla kabla ya ingizo la mafuta mapya?
Jana kuna kiongozi amezungumza baadhi ya mambo ambayo pia hana uelewa nayo. Sasa mimi ninamtaka yeye ajielimishe zaidi, hasa katika mambo yanayohusu uchumi. Aujue uchumi, usiongee kitu kama hukifahamu. Kama hujui jambo, tafuta muda, soma, jifunze. Ukishapata uelewa sasa, toka kwenye umma, nenda ukaelezee nini serikali inapaswa kufanya.
Nimekumbuka kwamba nimemuona Bwana Kenan kiongozi alikuwa anamjibu makamu mwenyekiti wa chama chetu John Heche hotuba yake ya kuhusu kupanda kwa bei za mafuta. Sasa kabla sijalala nimeona nijibu na mimi kwanza, afu ndo nilale, ndio tunapata usingizi, kwa sababu kesho kuna mambo mengi sana ya kufanya, kuna mambo mengi sana ya kujadili nchi, yani kuna mambo mengi sana mezani ya kujadili. Hatuwezi kuamka na jambo moja hilo hilo kila siku tunamjibu. Tumjibu leo supu ya mbwa inanyweka ikiwa ya moto. Nimemsikia jamaa anasema baada ya kujibu hoja zake, hoja za Heche, ameanza kumshambulia Heche kwamba kwa nini anajadili kila kitu. Kwa nini haya mambo asimwachie Brenda Rupia, msemaji wa chama, ana uelewa mzuri, ajibu. Sasa yeye nani anatupangia sisi nani anajadili nini, nani anajadili nini? Sisi tunaweza kaamua hata Lissu akija mahakamani, mkienda mahakamani tunawaambia sasa, mheshimiwa mwenyekiti, jadili kuhusu mambo ya kupanda kwa bei za mafuta hapo. Toa press kidogo mahakamani hapo, afu mambo mengine yaendelee. Mnatupangia nani aongee nini? Nani aongee nini? Chama chetu nyinyi mnakipangia. Mnajua utaratibu wa chama chetu. Hebu acheni mambo yenu bwana, msitupangie mambo yetu. Sisi tunajua jinsi gani ya kuendesha chama chetu, nani aongee nini kwa wakati gani na wakati gani na aongee nini. Msitupangie, msitupangie, msitupangie. Turudi kwenye hoja yetu ya msingi sasa. Sisi tulishauri vitu vya msingi sana. Hatukusema mfute kila kitu kwenye lita za mafuta. Hatukusema mfute tozo zote, hatukusema mfute kodi zote. Hatukusema hivyo. Hatukusema hivyo. Tulisema kwa sababu asilimia zaidi ya 40 kwenye gharama tunazolipia mteja wa mwisho kwenye pampu, asilimia 40 plus ni kodi na tozo za serikali. Sasa baada ya hapo tukashauri baadhi ya mambo ambayo anatakiwa yafuate ili kumrahisishia huyu mwananchi asilipe tozo nyingi, asilipe gharama kubwa kupitia tozo za serikali. Tukashauri baadhi ya mambo kwamba lazima tu levy out fuel levy na excise duty kwa shilingi 200, kwa shilingi 100 kwenye kila lita moja. Hatukusema muondoe tozo zote kwa sababu kuna utitiri wa tozo zaidi ya tozo 24 kwenye kila lita moja ya mafuta. 24 plus ukiongeza na ile tozo ambayo yule mbunge wenu Ukonga yule alikuwa yule Jelisa aliomba muongeze shilingi 100 kwenye kila lita moja ya mafuta kwa ajili ya kugharamia ujenzi wa barabara. Mkaweka mwaka 2022 au 23 nafikiri kama sijasahau. Kwa hiyo kuna zaidi ya tozo 24 kwenye kila lita, kwenye lita moja. Kila lita moja mafuta kuna tozo 24. Hamwezi mkamkamua mwananchi wa hivyo, ukizingatia sasa hivi kuna vita inaendelea Mashariki ya Kati na mafuta mnayatoa UAE, mnayatoa Saudi Arabia na nchi za Mashariki ya Kati, na kwa sababu mfereji wa Hormuz umefungwa sasa na mafuta, kwa sababu nyinyi mlisema mnayo mafuta ya tunaweza tukaishi nayo kwa muda wa miezi mitatu au miwili au minne. Pamoja na mambo utitiri wa mambo yote hayo, hamkupaswa kuongeza mafuta kwa kila lita moja kwa zaidi ya asilimia 30. Sababu mafuta yameongezeka kwa zaidi ya shilingi 950 kwa lita moja kwa hapa Dar es Salaam tu peke yake. Sasa sisi tukashauri baadhi ya mambo kwamba lazima muwaive out baadhi ya tozo na kodi ambazo hazina athari ya moja kwa moja kwa serikali. Tukashauri baadhi ya kodi na hata Heche ameshauri baadhi ya kodi hizo na amezisema leo kwamba hajasema muondoe kodi zote, hajasema mfute tozo zote, ameshauri baadhi ya mambo ambayo hata mimi kimsingi kama mwananchi wa kawaida nilishauri baadhi ya mambo. Nafikiri kama siku 3-4 zilizopita. Kwa hiyo nitarudia baadhi ya ushauri kidogo hapa, alafu muone jinsi gani ambavyo you guys pamoja na kwamba hamna legitimacy, ingawa mko serikalini kwa sababu ya legality, Mnawajibika kufanya ku waive out baadhi ya tozo, baadhi ya kodi, ili wananchi waishi salama, maisha yawe rahisi kwao. Nitarudia baadhi ya mambo hapa. Nikasema kwa sababu 60% ndio bei halisi ya mafuta FOB and flight huko yanapotoka, mfano Saudi Arabia na UAE, pamoja na gharama za kusafirisha mafuta hayo hadi yanafika bandarini. Sasa nikasema hii fuel levy ambayo ndio tozo ya mafuta hii inakwenda moja kwa moja TANROADS kwa ajili ya kugharamia ujenzi wa barabara kuu na TARURA, barabara za vijijini na wilaya, kwa ajili ya matengenezo na ukarabati wa miundombinu. Na hii excise duty ambayo ndio ushuru wa bidhaa ndio tozo kubwa zaidi katika mafuta, ni kodi ya matumizi inayotozwa kwa bidhaa maalum kama mafuta ya petroli na dizeli. Sasa pia pamoja na hivyo kuna matozo mengi mengi hapa, kwa sababu kwa mfano kuna ada ya petroli, petroleum fee. Hii tozo inakwenda kufadhili miradi ya nishati vijijini kupitia REA. Halafu kuna tozo ya mashirika ya mamlaka, regulatory levies. Pia kuna EWURA wanabeba tozo ya uendeshaji. Kuna TBS wanachukua tozo ya kukagua ubora. Mkemia mkuu kupitia GCLA anachukua tozo ya kuweka vinasaba markers ili kuzuia magendo. Mamlaka ya bandari TPA wanaokota wanachukua tozo kwa ajili ya kushusha mizigo. Shirika la uwakala wa meli TASAC wao wanachukua tozo kwa ajili ya wakala wa meli. Bei sasa, hata bei ikishuka, bei ishuka, kesho ikishuka, bei ya mafuta sokoni ikashuka, kwenye pampu haishuki. Kwa nini? Kwa sababu kwa kisingizio kwamba tuna mafuta tulionunua zamani kwenye maghala yetu. Sasa huyo mlaji ndo anabaki kuhudumia serikali na wafanyabiashara, kuhudumia, kufadhili serikali na wafanyabiashara. Hiyo mafuta yakishuka hata kesho hamshushi. Ingawa mafuta tunayotumia leo tumeyanunua miezi mitatu iliyopita kwa mfumo wa bulk, tumeagiza miezi mitatu mpaka miezi minne iliyopita ndio tunatumia mafuta ya leo. Lakini you guys, bei ikipanda tu duniani ghafla, hii inapandisha mafuta. Sasa ndio nikasema pamoja na hizo technicalities, basi ondoeni baadhi ya mambo, punguzeni baadhi ya mambo. Kwa mfano nikashauri hapa, ili kuleta unafuu kwa mwananchi wa kawaida, wakati huu wa dharura, wakati wa vita inaendelea, serikali inapaswa kujinyima, sio kujinyima kula, sijasema kujinyima kula, kufanya marekebisho ya dharura katika kodi zake. Ni jambo la kawaida tu kwamba ili bei ya mafuta ishuke hadi kufikia shilingi 2500, kuna baadhi ya mambo marekebisho ya kodi yakifanyika, bei ya mafuta kwenye pampu inashuka. Mfano tozo ya barabara ambayo ni fuel levy, hii ndio tozo kubwa zaidi katika bidhaa za mafuta, ni zaidi ya shilingi 500. Hii inakwenda TARURA na TANROADS. Serikali ikipunguza shilingi 200 kwa kila lita moja, kwa kila lita moja kwa miezi 6 ya dharura ya vita, lazima utaona bei ya mafuta inashuka kwenye pampu. Lazima utaona bei ya mafuta inashuka kwenye pampu. Alafu kuna kodi ya ushuru wa bidhaa, excise duty. Hii unapunguza shilingi 150 tu. Shilingi 150. Hii mafuta, kwa sababu nyinyi mna treat mafuta kama anasa. Mafuta sio anasa. Mafuta sio anasa. Punguzeni shilingi 150 kwa sababu haya mafuta sio pombe au sigara. Punguza nusu wakati wa dharura, nusu ya kodi ambayo ni shilingi 300, kwa hiyo punguza 150. Mafuta ni bidhaa, nishati kwa ajili ya uzalishaji mali viwandani na mambo mengine, sio starehe. Tukashauri jambo lingine, petroleum fee punguzeni hapo. Hii inakwenda REA, hii ni kodi, hii ni tozo ambayo inakwenda REA wakati wa vita. Huwezi kumpelekea mtu umeme kijijini wakati hawezi kumudu bei ya usafiri wa kutoa mazao yake sokoni, shambani kupeleka sokoni. Kwa hiyo hapo unachofanya unampunguzia baadhi ya gharama kwa kumuondolea hiyo petroleum fee. Nikashauri tozo za mamlaka, regulatory levies, ambazo hawa jamaa EWURA, TBS, GCLA, TASAC wote wanaokota, punguzeni shilingi 50, kwa sababu afu hizi serikali zigharamie hizi tozo kwenye bajeti kuu ya serikali kuliko ni kuokota shilingi kwenye kila lita moja ya mafuta. Bwana, ni kitu chepesi kabisa. Pia tukasema tozo za vinasaba ambazo hizi zinaitwa marking fee. Hii ni tozo ya kuweka rangi alama kwenye mafuta ili kuzuia magendo. Sasa hii wafanye TRA bila kumtoza mwananchi shilingi 20 kwa kila lita moja. Kwa hiyo hii mnazichukua mnazihamishia Kwa TRA. TRA wanakuwa wanafanya kazi kama wajibu wao wa kila siku wa shughuli zao. Bwana tuliwaambia vizuri kabisa ni kwamba hataki kuelewa na hamtaki kusikia. Na tumeshauri vizuri kabisa tukasema hizo zihamishieni TRA. TRA wafanye kama sehemu ya majukumu yao ya kila siku. Wasichukue hizo pesa wakampa huyu GCLA kwa ajili ya kuweka marking fee. Hizo ndio mambo utakuwa tuambie kwamba sasa hizi mambo hata tukizitoa serikali itapata hasara hii, itapata hasara hii. Kuliko mnakuja na porojo nyingi nyingi, oh, hakuna nchi ilishawahi kupunguza, hakuna nchi ilishawahi kupunguza kuondoa tozo zote, hakuna nchi ilishawahi kuondoa kodi zote. Nani alisema? Nani alisema? Nitawapa mfano mdogo hapa. Nitawapa mfano wa Zambia, nitawapa mfano wa Namibia. Mfano wa Zambia na mfano wa Namibia. Sasa serikali ya Namibia kupitia National Energy Fund NEF ilitangaza kupunguza kodi ya mafuta kwa asilimia 50. Sasa kwa nini sisi tusiweze? Najaribu tu ku lecture out hapa. Kwa nini sisi tushindwe? Kama serikali ya Namibia ambayo sisi tunaizidi uchumi ili waive out, ilipunguza kodi ya mafuta kwa zaidi ya shilingi 50, asilimia 50 kuanzia mwezi April hadi mwezi Juni 2006 ili kupunguza gharama zinazoongezeka kutokana na bei ya bidhaa za mafuta kupanda soko la dunia. Kwa nini sisi tushindwe? Kwa nini sisi tushindwe ku waive out kama walivyofanya Namibia? Haya, serikali ya Zambia kupitia Energy Regulation Board ERB imesitisha kodi ya ushuru wa bidhaa excise duty na kuweka kiwango cha asilimia 0, zero rating, cha kodi ya ongezeko la thamani VAT katika mafuta kwa kipindi cha miezi mitatu kuanzia April hadi Juni 2026. Sasa kiongozi, kwa nini unasema kwamba hakuna nchi ishawahi kuondoa tozo sijui na nini? Ninyi ni watu ambao mmeshindwa kuongoza serikali, ni watu ambao mmefika mwisho wa kufikiri, ni watu ambao hamwapendi wananchi, mnajijali wenyewe, mnajiangalia wenyewe. Huo ndio ushauri ambao tunapaswa tuwape, na tumewapa kwa sababu sisi tunaipenda nchi yetu na kwa sababu hatuna nchi nyingine ya kwenda kuishi. Chao.